Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wadaa alqalam, kalamu rufi'a alqalam, au inna Allaha, hakika Allah tajawaza an ummati, anapuuza kwa ummati wangu mastukrihu, yale waliolazimishwa, wanisyan, na waliyofanya kwa kusahau, wal khata, na waliyofanya kwa kukosea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kwenye sahau Allah hakuadhibu. Tuko pamoja eh? Mtu kafanya tendo akasahau, Allah kwenye sahau hachukulii jambo, huandikiwi kosa. Lakini sasa ukija ukikumbuka, na madhali ni nadhiri, utakuja kumbuka tu, sababu kama ulivyosema ni kweli, nadhiri inatesa. Tupo eh? Unaweza ukakuta ukaingia kwenye mitihani, ukafika siku ukamhadithia mtu mitihani yako aliyekuwa ana elimu akakuuliza, lakini hujaweka nadhiri wewe. Kwa hiyo ukakuta niliweka, basi unatekeleza nadhiri yako. Na ndiyo maana nadhiri si dhambi, tupo eh? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema si vizuri kuweka nadhiri. Akasema hakuna mwenye kuweka nadhiri ila bakhili. Nadhiri inakuwa na nani? Bakhili. Kwa nini bakhili? Kwa sababu nadhiri iko hivi, tafsiri yake iko hivi kwamba sifanyi jambo fulani mpaka nipewe jambo fulani. Ndio ubakhili huo. Sifanyi jambo fulani mpaka unipe kitu fulani, ndio maana yake. Kwamba pengine wewe ulikuwa unaumwa, si ndio? Nadhiri ilikuwa kwenye maradhi, kwamba mimi nikipona nitafunga. Wewe kufunga ulikuwa atakuwa ufunge tu, suna kufunga ipo, lakini maana yake kwamba Allah, mie sifungi kama hujaniponyesha, ndio maana yake. Kwa hiyo nikiponyeshwa ndio unafunga, maana yake hujaniponyesha sifungi, ndio ubakhili huo. Kwa hiyo ile nadhiri sasa imejengeka kwenye ubakhili, maana yake upewe ndio ufanye jambo. Jambo hujapata maana yake hakuna. Jambo lenyewe wewe ulikuwa una uwezo wa kulifanya tokea kabla hilo jambo lenyewe, kwa zile nadhiri nzuri eh? Maana utaweka nadhiri pengine nitafunga. Kufunga si ilikuwa uwefunge tu wewe. Pengine umeweka nadhiri mimi nitapeleka sadaka msikitini. Jambo la kupeleka sadaka msikitini lipo, tulikuwa upeleke, si lazima mpaka upewe kitu fulani. Tuko pamoja shehe? Kwa hiyo si kitu kizuri sana, ila si dhambi. Ukishaeka manake umejiwajibishia mwenyewe, basi lazima utekeleze ulichojiwajibishia. Inakuwa faradhi sasa, wakati haikuwa lazima kwako. Wallahu a'lam.
Suala la hili mimi nikanadhiri kama nikatoe kitu fulani pahala fulani, bahati mbaya kile kitu nimekipata, lakini kule nilikokusudia kwenda kukipeleka sifiki tena kule. Je, nikikitoa hapa hapa kile kitu inawezekana?
Kama imeshindikana kufika kule, manake si lazima ukapeleke wewe, au ulitiana kwamba nitapeleka mwenyewe kwa mkono wangu. Pengine wewe huna uwezo wa kufika, lakini unaweza ukamwakilisha mtu akaenda akapeleka. Sawa eh? Kinachokupaswa ni kupeleka pale ulipopaekea nadhiri. Sasa tena kama ndio imeshindikana, hata wakukuwakilisha hayupo, basi utaitoa pale pale. Kuna sahaba mmoja kama sikosei, aliweka nadhiri ya kwamba yeye sijui akipata kitu gani atakwenda kuswali Baitul Maqdis. Akawa na Mtume akamwambia, swali hapa hapa tayari eh? Kwa sababu uwezo wa kule kwenda vipi haupo. Kwa hiyo ikiwa yupo wa kumwakilisha kukupelekea, unatakiwa uipeleke. Hakuna, basi hapo hapo utafanya nadhiri yako. Wallahu a'lam. Lakini hiyo nadhiri inayotekelezwa ni nadhiri njema eh? Sio nadhiri za kumwasi Allah, zile hazitekelezwi. Mtu anasema mie kishinda chama changu natembea uchi mpaka mjini, na wametekeleza. Kwambia nishaika nadhiri bwana, we mpumbavu kweli wewe. Sio nadhiri kama hizo. Naam shehe, naona kidole kiko mdomoni. Na jamani, mimi simsikii shehe hadi wa shukurani.
Shukurani vipi sasa? Sio shukurani. Shukurani iko hivi, la nuridu minkum jazaa wala shukura. Yani shukurani unafanya jambo tupo huhitaji malipo. Sasa wewe unanifanyia mie jambo kwa kuwa nimekufanyia jambo fulani, haya ni malipo tu wanilipa, sio shukurani hiyo. Hiyo walipa deni, ni deni, na ndio maana likawa wajibu. Ni kwamba wewe ulisema nikipewa kitu fulani nitalipa. Ni sasa nakusema hiyo, nitalipa. Malipo yangu nini? Malipo yangu mimi ni kufunga, au malipo yangu mimi nitapeleka kitu fulani msikitini. Yale ni malipo, walipa deni, sio shukurani. Ile ni kulipa deni. Wallahu a'lam. Naam Sheikh.
Kwani muumini anayo sifa ya ubakhili? Muumini anayo sifa ya ubakhili?
Ongeza sauti kidogo Sheikh, sikusikii vizuri.
Yaani muumini anayo sifa ya ubakhili?
Muumini ana sifa ya
Ubakhili au muumini ana sifa ya ubakhili?
ubahili, aka sana tu, tena mabakhili kweli kweli. Tupo Mtume sallama aliulizwa, ayakunu almuslim jabbana, Muislamu aweza kuwa moga? Akasema yakunu muslim jabbana. Akaulizwa yakunu muslim bakhila, je, Muislamu aweza kuwa bakhila? Akasema pia inawezekana bwana, na akawa bakhili kweli kweli. Tupo Abu Sufiani kwa mfano si sahaba radhiallahu anhu, si ndio? Abu Sufiani ni sahaba, akitajwa tutasema radhiallahu anhu, lakini tena Allah kammiminia, si kwamba alikuwa hana, lakini alikuwa mbakhili mpaka mke wake anakwenda kushtaki kwa Mtume, ya Rasulullah, ndugu yako Abu Sufiani hatuachii cha kutosheleza nyumbani na watoto. Je, mimi ninakosa? Siku tukishiba basi nimechukua mwenyewe pasi naye kujua nikaongezea, napata dhambi? Akaambia hupate dhambi, chukua kiasi kinachokutosha. Tupo Na hata ile mama yule mmoja aliyetaka kuposwa kuolewa, akaenda akaposwa na Abu Sufyan na wenzake, mwakumbuka nyewe? Tupo Akaenda akataka ushauri kwa Rasulullah, mie naposwa na fulani Usama na nani na nani. Akamwambia fulani fimbo yake haitoki begani. Sawa Akamwambia Subiani bakhili. Kwa hiyo ukienda ujue ni hilo, si ndio? Au tutasema si muumini Abu Sufyan? Ni muumini. Akamwambia wewe olewa na Usama bwana, ndio yuko vizuri. Kwa ufupi shekhe, Muislamu au muumini anaweza kuwa muumini na ubakhili bado akawa anao. Wallahu a'lam. Lakini aliulizwa Muislamu aweza kuwa muongo? Akasema a, uongo na Uislamu vitu viwili tofauti. Haiwezekani Muislamu hakuwa akawa na sifa ya tumbaku tumbaku kidogo, haiji hicho kitu. Naam.
Mimi kifupi bwana, sina swali isipokuwa tu ni shukrani vile vile kupata huu mwamsho katika hili swala zima la riya, kwa sababu mara nyingi inakuwa hatufahamu kama inakuwa Allah tunapofanya amali zetu huwa akisali katika nyoyo zetu. Kwa hiyo tunashukuru sana Sheikh Khalfan, Allah tubariki inshallah, kwa sababu mara zote inapokuwa waja wema wanakuwa wanapoonekana katika macho ya kawaida katika hii hadhira ama katika jamii, wenyewe wanaonekana ni watu wa kawaida tu, lakini mambo ya siri yanakuwa ni mazuri kuliko dhahiri, na kinyume chake ndio inapokuwa inawezekana mtu ni mtu wa Mungu, lakini mambo yake ya siri ndio ni mbaya sana.
Amin sote.
Sana kwa sababu ndio.
Allah tubariki inshallah sote inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.